Lakini pia huduma nyingine ya ubingwa bobevu ni uvunjaji wa mawe kwenye nyongo, kwenye figo, sorry. Tumeweza kuanzisha hizi huduma pia, ambaye naweza nikasema ni hospitali pekee ambaye kwa sasa hivi inatoa hizi huduma kwa maana ya kuvunja mawe kwa kutumia mawimbi, lakini pia miale kwa maana ya mawimbi inaitwa kwa lugha ya Kiingereza extracorporeal shock wave lithotripsy, na ile ya miale inaitwa laser lithotripsy. Sasa hizi ni huduma ambazo zinatumika katika kuvunja mawe kwenye figo pasipo kulazimika kumpasua. Tunajua kabisa unapopasua kunakuwa na kovu, mtu anakuwa na kidonda, atakaa muda mrefu hospitalini. Lakini hizi teknolojia ambazo tulikuwa tukizisikia tu nchi za wenzetu zinapatikana kule na watu wenye pesa walikuwa na uwezo pia, na serikali ilikuwa ikipeleka watu wake kule, imekuwa ikitumia gharama kubwa. Lakini sasa ukija hospitali ya Benjamin Mkapa utaipata hii huduma hapa hapa pasipo kulazimika kusafiri nje ya nchi. Kwa hiyo kwa ujumla wake toka tumeanza kutoa hizi huduma tumeshahudumia wagonjwa 148, na ambapo kwa gharama hapa nchini inagharimu milioni 1,200,000 kwa huduma kwa mgonjwa mmoja, lakini ukizifuata nje ya nchi hizi huduma zinagharimu hadi milioni 7. Kwa hiyo ukiangalia tu kwa haraka haraka wagonjwa 148 tumeokoa, maana yake ukitoa zile gharama ambazo tumezitumia hapa, ile ziada kama wangelienda nje ni zaidi ya milioni 850. Kwa hiyo utaona hapa hela inaokolewa, na hii inaokolewa basi inaenda kutumia sehemu zingine. Lakini pia serikali hii ya awamu ya sita imeweza kutenga pesa kwa ajili ya ujenzi wa jengo la kutolea matibabu ya saratani kwa kutumia mionzi. Kwa hiyo sote tunafahamu wagonjwa wa kanda hii wote walikuwa wanalazimika kwenda Ocean Road, Dar es Salaam kupata matibabu haya, lakini ukiangalia umbali na foleni zilizoko kule Dar es Salaam na jinsi ambavyo Watanzania tunazidi kuongezeka, population inazidi kukua, serikali iliona ni vyema baada ya hospitali kuandika mradi na kuomba serikali kwamba ni vyema tukaanzisha hizi huduma hapa katikati mwa nchi ambayo itakuwa rahisi kufikika kwa wananchi kutoka pande zote za nchi. Serikali iliridhia na bajeti iliyopita ya mwaka 2021 2022 ilitenga jumla ya shilingi bilioni 2.8 na pesa zilitoka zote kama zilivyokuwa zimetengwa, na bajeti ya mwaka huu 2022 2023 imetenga jumla ya bilioni 10 na tayari ujenzi umeshaanza na jengo linajengwa pale. Ukifika pale nyuma ya jengo la kwanza la hospitali utaona kuna ujenzi unaendelea pale. Hili ni jengo kwa ajili ya kutolea matibabu ya saratani kwa maana ya chemotherapy, nuclear medicine na radiotherapy. Kwa hiyo ni mradi mkubwa ambao serikali pia inaweka au inajenga, inawekeza kwenye hospitali ya Benjamin Mkapa ili kusudi wananchi sasa wapate unafuu, wapunguzie gharama za kusafiri umbali mrefu kutafuta hizi huduma, na matibabu yote yatapatikana hapa katikati mwa nchi ambapo ni rahisi kufikika kutoka pande zozote za Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea kuishukuru sana serikali kwa kutokuwa na kigugumizi katika kuwahudumia wananchi wake kwa kutoa pesa hizi nyingi kwa ajili ya kutekeleza huu mradi wa ujenzi wa jengo hilo. Lakini sambamba na hilo, sasa tunavyofahamu Benjamin Mkapa ilipo ni kwamba hamna nyumba za watumishi pale. Kwa hiyo watumishi wamekuwa wakiishi maeneo mbalimbali ambayo ni mbali. Ukiangalia eneo la Yudo Mlilo yote halina makazi. Lakini tuliomba serikali tena awamu ya sita watusaidie kama ikiwezekana, angalau tupate nyumba hata kwenye mradi wa NHC pale Yumbo Satellite Center ambaye ni karibu na hospitali, sio mbali sana kufika pale hospitalini, kwa sababu tunatambua watumishi wa afya wakati wote unaweza kuhitajika kwa dharura. Sasa ukiwa umekaa kilomita 20 30 mpaka ukafike kule, maana yake mwananchi amepoteza uhai. Kwa hiyo tuliomba serikali ya awamu ya sita ikatusikia na ikakubali kutununulia nyumba 40. Kwa hiyo kuna nyumba 40 ambazo zimenunuliwa na serikali ya awamu ya sita, zinafanywa finishing na National Housing na muda wote zitakabidhiwa. Na hizi zimegharimu zaidi ya shilingi bilioni 3. Serikali ishatoa na zikalipwa NHC. Kwa hiyo watumishi, kwa niaba, naomba nitoe salamu kwa niaba ya watumishi wenzangu kwamba wamefurahi sana, na hii imeongezea ari ya kufanya kazi. Kwa kweli wanafanya kazi kwa kujituma, kwa sababu wanaona serikali yao inawathamini, imewajali, imesikiliza kilio chao, hatimaye wameweza kupata hizi nyumba. Kwa hiyo upatikanaji wa hizi nyumba zitaongeza sana sana ari ya kufanya kazi, kwa sababu sisi watumishi tunaona kabisa serikali inatusikiliza na inatujali, na hii matokeo yake ni huduma bora kwa mwananchi.
Kwa hiyo nawapongeza sana, nashukuru sana serikali ya awamu ya tano ya sita katika kuhakikisha kwamba inawasikiliza watumishi na kuwawekea mazingira mazuri ya wao kufanya kazi. Kwa hiyo naendelea kupongeza sana.